Taarifa rasmi ya serikali kuhusiana na kuregeza baadhi ya masharti katika kukabiliana na mlipuko wa COVID-19 Zanzibar tarehe 27 Mei 2020. Ndugu wananchi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kuweza kutimiza moja kati ya nguzo za Kiislamu na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri pamoja na kuingia katika mwezi wa Shawwal. Na kwa wale wanaendelea na funga ya sita, nawatakia funga njema. Ndugu wananchi, baada ya serikali kufanikiwa kukabiliana kwa kasi kwa kiasi kikubwa na mlipuko wa COVID-19, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inachukua uamuzi wa kuregeza baadhi ya mambo tuliokuwa tumeamua hapo awali kama ifuatavyo. Kwanza, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaungana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kuwa kuanzia tarehe 1 Juni 2020 vyuo vyote vya elimu ya juu vitafunguliwa na kuendelea na programu zao kama kawaida kwa upande wa Zanzibar. Mbili, wanafunzi wa kidato cha sita nao wataanza masomo yao tarehe 1 Juni 2020 ili kuwezesha kufanya mitihani yao ya taifa. Kufuatia maamuzi haya, serikali imeagiza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kushirikiana kikamilifu na Wizara ya Afya katika kuandaa miongozo ya kiafya itakayopaswa kuzingatiwa ili kuepuka maambukizo ya maradhi haya. Tatu, kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tano pamoja na wanafunzi wa skuli ya za msingi, maandalizi na madrasa, skuli na vyuo vyao zitaendelea kufungwa hadi itakapotolewa maelekezo mengine ya serikali hapo baadaye. Nne, kwa upande wa michezo, ligi kuu ya mpira wa miguu Zanzibar itaendelea kuanzia tarehe 5 Juni 2020 na tumeagiza Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na ZFF pamoja na Wizara ya Afya kuandaa mwongozo wa namna bora ya kuendesha ligi hiyo. Tano, kwa upande wa michezo mingine yote inayochezwa na vilabu au vikundi au makundi ya wananchi na mtu mmoja mmoja, ikiwemo mazoezi, mashindano ya viwanjani na ufukweni, yote yatasubiri hadi itapotolewa taarifa nyingine hapo baadaye. Ndugu wananchi, tokea ugonjwa wa Corona kuripotiwa rasmi hapa Zanzibar tarehe 18 Machi 2020, serikali imekuwa ikifuatilia kwa karibu mwenendo wa ugonjwa huu na hadi kufikia leo jumla ya wagonjwa 134 wamethibitishwa kuwa na maradhi hayo. Kati yao wagonjwa 109 wamepatikana Unguja na 25 Pemba. Wagonjwa sita kwa bahati mbaya sana wamefariki dunia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao na awalaze mahala pema peponi. Amin. Ndugu wananchi, jumla ya wagonjwa 115 wamepona na wagonjwa 19 tu ndio wanaendelea na matibabu katika kambi za matibabu Unguja na Pemba. Kati ya hao wagonjwa 10 wapo hospitali ya Kidongo Chekundu, watatu wapo skuli ya sekondari ya JKU Mtoni, wawili wapo Kihinani na mmoja yupo katika kituo cha Kidimni Unguja. Kwa upande wa Pemba kuna wagonjwa watatu ambao wapo katika kituo cha vitongoji. Wagonjwa wote hao wanaendelea vizuri na matibabu na afya zao zinaendelea kuimarika. Ndugu wananchi, jitihada hizo zote Zimefanikiwa kutokana na utekelezaji wa maelekezo na maagizo ya viongozi wetu wakuu wa kitaifa akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa dhati kabisa viongozi wetu hao na tunaahidi kuendelea kufuata kikamilifu maelekezo yao katika kukabiliana na maradhi haya. Nichukue pia fursa hii kuwashukuru kwa dhati wananchi kwa jinsi ambavyo wamekuwa watiifu na wasikivu kwa kufuata maelekezo na ushauri unaotolewa na viongozi wetu pamoja na wataalamu wa afya. Ndugu wananchi, pamoja na serikali kulegeza masharti yaliyotolewa na kukabiliana na maradhi haya, inasisitizwa kwa wananchi kuwa bado maradhi haya yapo na tishio yanaendelea kuiathiri dunia. Hata hivyo, baada ya uzoefu tuliokwisha upata, wananchi sote hatuna budi kupunguza hofu na badala yake sote tuendelee kuchukua tahadhari stahiki za kinga na masharti yanaendelea kutolewa na wataalamu wa afya. Kinga ni bora kuliko tiba.